Nikisikia.
Ya, ndio huyo ako hapa. Haya, ongea Kawira sasa. Sema ni mimi nilikuanga content.
Ongea Kawira.
Ambia dadi mimi nilikuanga content sasa.
Niwaambie kama ni content ama ni
Now, Kawira, before you talk, this is the thing.
Ya.
Daddy is complaining that ukiwa na yeye you are saying a different story. Ukiwa na Mwiti ni Mwiti, ukiwa kwa Daddy ni Daddy, unaita Daddy Daddy. Ukirudi huku unasema kitu ingine. Sasa leo wamepatikana hapa wote.
Mimi Kawira aliniambia dadi ni content wanafanyanga.
Ah,
Naye anaambia dadi Mwiti ni content wanafanyanga.
at Mwiti ni content. Oh my goodness.
Yeah.
Sasa Kawira uko hapa, tueleze kwa Mwiti.
Kawira aliniambia ni content. Kawira uliniambia Mwiti ni content.
Yeah.
Mnanisikia?
Ongea, wacha kucheka. Kumeumana guys.
Guys, as I told you, clarification kesho saa 2.
Kawira, don't play with us.
Kawira, acha mchezo.
Acha mchezo. We are very serious.
Mi for me naamini Kawira, mimi niwapenda.
And this is a serious allegation.
Kawira sema ni content.
And this one, remember, our daddy is a great man. We don't want to play jokes here.
Okay, as I said, clarification.
Haya, mimi ni content Kawira. Mimi ni content.
Sasa Mwiti, wewe unataka mjulus wapi?
Wewe peleka huko ujinga na wewe kama kila mtu akona kadot kama wewe.
Wewe koma Mwiti, wewe mbwa ni nini?
Wewe mali safi leo kichwa yako kama malenge. Kila mtu ako na kadot kama wewe. Usiende kusema nini insecurities zako. Nyamaza wewe. Kwanza mali safi hata sijui mbona nini. Yeah. Wewe Kawira. Kawira, mimi ni content. Ambia dadi kama mimi ni content.
Clarification nitafanya kesho.
Kawira, acha jokes.
So Kawira, unaona huwezi sema kitu mbele ya Kanyari, huwezi sema kitu mbele.
Nimesema hivyo. Sikiza basi, ni juu simu hii simu natumia ni kadondo.
We are tunakusikia.
iPhone yangu yenye iko na sauti. Lazima nifanye clarification.
Tunakusikia vizuri sana Kawira. We are getting you loud and clear.
Kawira, siongee.
Mnanisikia kweli?
Yeah, tunakusikia.
Lakini siwezi fanya hiyo clarification saa, nitafanya kesho.
Then you are a player, Kawira. That's too bad because Daddy, wacha nikwambie ukweli.
I'm not a player. I'm not a player.
Kawira came to my life initially before Prince Mwiti joined. Kawira told me how you are handsome, how you're good, you well off, you smell so nice, you dress so nicely, you're so good. And the other part that alikuwa ananipea ni kama you're not dating, because I asked, are you guys together? Akanikataza at you're not together. That's what I'm not lying. Kawira, you are here and everybody else was here, comment section. Venye Mwiti akaingia hapa, boom. Mwiti akaleta allegations ya kwamba mnakuanga na daddy huko na huku kwangu unanidanganya. Hadi Mwiti was feeling bad. Akasema ati we are not doing anything. Mimi bado ni msichana mdogo, hatujaifanya kitu. Alafu Mwiti aka
But you see, Mwiti was okay, downgrade. Mwiti alikuwa anasema tulishaidinyiana na daddy. Nikasema no, we have never.
Hapa wewe sikusema hivyo, shindwe. Nilisema hivyo mbele ya kuhusu prophet.
Azi he was trying, no. He was trying just to say
No, sikusema ati walidinyana. Wewe Kawira, koma unaona unajisema mwenyewe. Sikusema hivyo juu ya prophet of nini wewe, koma.
Oh, sawa, naelewa, sawa.
So what is the problem kama mulidinyanya?
Pole basi.
Because the prophet sema anasema amempenda.
Okay, let me ask you, Daddy, unanipenda?
Kanyari daddy.
Na hapana, wewe ndio unauliza wewe Kawira unapenda nani kati ya nani, kati ya mimi na Kanyari unapenda nani?
Mwiti, unanipenda?
Wewe jibu swali kati ya nani ya Kanyari na
Nitajibu nikiwauliza swali yangu kwanza. Daddy, Kanyari, unmute.
Hapana, Kawira, huwezi enda question na question. Ah, kama Kanyari amekuuliza swali clear.
Ladies first. Mali safi, ladies first. Ladies ndo anafaa kuuliza first.
No, Kawira, you are not understanding one thing. You are one lady who is in the midst of two serious people, high profile people. Mwiti is a public figure, is known. Mwiti is a celebrity. Pastor Kanyari on the other side is a prophet, known, being followed by everybody. You cannot come and play games between these people.
Okay, tufanye hivi. Nani, downgrade, let's do clear clarification. Let's start with Daddy, ajieleze. Yeye anapendanga Kawira.
Where, Kawira, you are losing it. No, you are losing it.
No, I need to know the lazima wajieleze kwanza.
Waeleze nini? What do you want to hear from them?
We nyamaza, wajieleze. Daddy, kuna question alikuwa nayo before. Hebu mwambie unmute. Daddy, unmute.
Okay, Daddy, wacha nikutumie ni Daddy, unmute. Utusaidie hapa.
Daddy, unmute.
Nimwanimit.
Okay, daddy, umependa Kawira aje?
Unanipenda?
Umempenda kama mtoto wako?
Nyamazeni, mimi I will ask him. Daddy, do you love me?
Yeah, Kawira, she's a very good girl. Very good girl.
Mimi nataka nishukisheni kwa hii live. Hii ni ujinga hii. Wewe Kawira, na nisikie, usinipigie simu tena Kawira, usinijaribu kunipigia
Where the question is, do you love Kawira?
No, nani?
tena simu hizi.
Mwiti, ni nini uko
Hii ni
No, Mwiti, relax.
na masira?
ujinga hii bwana.
Mwiti, ngoja, ngoja,
Siungoje.
Ah, sifanye ujinga
ngoja.
Just follow my
Masira ni za
tena, tafute bibi
account,
nini?
mwingine.
nimesuspendiwa.
Siungoje.
Wacha nikatafute
Mwiti, ngoja.
Suspendiwa guys,
Masira
mwanamke mwingine.
mnifollow.
Ah, singoji, singoji mimi.
ni za nini? Siungoje. Siungoje.
Ah, Mwiti, listen.
Sasa aulizwe do you love me, aseme I love you.
Masira ni za nini?
Mimi niulizwe niseme I love her.
Masira ni za nini?
Hii ni ujinga hii bwana, nimeshuka mimi nimeenda.
Nimekuuliza Mwiti. Mwiti, unanipenda ama unanipenda?
Ah, sifanyi hii ujinga. Wewe kwenda nenda kutafuta bibi mwingine, kana Kanyari.
Mwiti ngoja usiende, Mwiti ngoja usiende.
No, asikwe mali safi, mwambie asikuwe na masira.
Nimesema kana Kanyari Kawira, nimeenda kutafuta bibi mwingine. Sitaki, sikutaki anymore.
Nimekuuliza simple question.
Ni mimi hata niko na girlfriend mwingine.
Do you love me?
Mwiti ngoja.
Sitaki, sikutaki, nimekuachia Kawira.
Nimekuuliza Mwiti, I have asked you a simple question. Do you love me?
Sikutaki, sijibu hiyo swali. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ujinga kama kwani unachezea wanaume wawili ni kama sisi ni watoto ati do you love me, do you love me?
Mwiti usiende, ngoja tu.
Wewe chagua mwenye unataka, nimeshuka Don Gray ni ufala hii. Nimekuachia Kanyari na usinipigie tena simu usiku.
Mwiti usikimbie, ngoja.
Usinipigie tena simu usiku Kawira. Kawira, ukijaribu kunipigia simu usiku na kuanika conversation unaniambianga usiku usiku kila wakati.
Guys, kesho ndo nitawaambia mimi sijafanya clarification.
Kila siku unaniambia nikuje kwako kila usiku. Unaniambia nikuje kwako kila usiku na nakuanika conversation zote zilikuwa unaniambia jana, nili screenshot.
Kesho saa 2. Kesho saa 2 I will clarify uwe nani napenda. Kesho
No, there is nothing you will clarify and these people were here.
Uliniambia nini jana kuhusu Kanyari? Uliniambia nini jana kuhusu Kanyari?
Kawira, that is a joke.
I will clarify
No,
Uliniambia nini jana kuhusu
kesho.
no, no, no.
Kanyari?
Kawira, hiyo ni mchezo.
Unajua Don Gray aliniambia nini jana kuhusu Kanyari? Nikwambia Kanyari aliniambia kuhusu Kanyari. Na nimwage ni siri zote.
Aha.
Mwiti sema, Mwiti sema.
Ukiacha ujinga wewe ni nini?
Mwiti sema.
Nimwage siri zote. Uliniambia nini?
Mwaga, mwaga yote.
Usiwachage
Wacha
Mwiti sema.
ujinga.
ninyamaze na nimeshuka. Mimi nimekwambia nimenyamaza, lakini usinifanyie usinibebe hivyo ujinga.
Kwani Mwiti ile story
Mwiti, siwachage
Na nimeshuka.
imekufikia alisema
ujinga.
Usijaribu tena
Kanyari hana ujuzi.
Ah.
kunipigia nini? Mimi nimeshuka Don Gray ni utii for this years.
Ah, Mwiti usiende. Ah, Mwiti naye anakwanga hivi.
Sawa, enda ukalale.
No, no, daddy, me I have a problem.
Mimi nimesema sifanyi clarification and I will do it tomorrow at 8 p.m.
We tulia hapo. Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia nani?
8 p.m. I'm not going to do the clarification right
Kawira, Kawira nyamaza. Kawira nyamaza. Listen. Kawira, no, listen. We know we love Kanyari so much and he's very supportive. And unaona saa hizi hata bado tunahitaji support yake kwa event inakuja. Hatutaki hizi mchezo za paka na panya, za paka akitoka panya utawala. Eh? Na panya ukitawala sijui paka utoka. I don't know. So listen, Kawira. It is high time because you are the lady. You cannot be standing between two men of great profile and you try to play your game. Unanisikia? It is as well as you come out clean na utuambie, because you cannot be having two hearts and loving two people at the same time. And Mwiti is very right, by the way. You cannot be putting Mwiti aseme msichana amesimama anauliza, "Do you love me? Do you love me?" That is a joke. That is a joke. You are the one who's supposed to be standing and say, mimi, because you know who you love, honestly. Ndio you clear, because Daddy anataka kusimama mwanasiasa. Daddy needs our support as influencers. We need to come together, including Mwiti.
Ehe.
Yeah, yes, Daddy, you are talking.
Unaambiwa upandishe Boscan. Unaambiwa comment section upandishe Boscan.
Oh, Boscan is here. Acha nimlete juu. So as I moderators, are we having moderators here ama nitawatoa nyinyi nyote kwa moderator? Wapi Boscan, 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 Boscan. Boscan request, mi sioni Boscan.
Lakini comment section on Grey, why do you have to say wapi mtu haja request?
Simuoni mimi.
If somehow is willing kupandisha, si a request tu.
So, Kawira, nisikize na unisikize vizuri. So, we honestly, mimi by the way, we are very close na Prince Mwiti. And that's why I even nimemweka kama one of the guests in my event in Kisumu. And Daddy is also coming on board. There is no way you want to play these people na wanakuona wewe mwenyewe. As a lady, you stand strong because mimi sijaona msichana mwenye anapenda wavulana wawili. Hakuna day msichana anaoa wavulana wawili ama anaoa wanaume wawili. It's always maybe a man marrying two wives, but not a lady marrying two. So you need to be very genuine. You need to be very honest and you need to come out clean. Daddy amekuja akakuuliza, "Kawira, you've been playing us. Now we've gotten the platform, two of us. Can you make things clear?" What does it take you just to make things clear? Eh?
And that's why nasema mimi daddy sijui, like I don't know. Hata sijui guys, I don't know even what to say for real. Mimi nimeuliza daddy, do you love me? Unanipenda?
Like
That is the question. Jua mi ajai niambia like ananipenda ile ya relationship. That is what I was asking.
Okay. So what is your interest? You want to know if Daddy loves you. Do you love Daddy?
Yes. That's what I want to know. Ebu mtumie nini ya kwa nini? That is what I want to know. Because we have been friends.
And why you not making hata before daddy ange nini? Why were you not making things clear with Mwiti?
No, I just wanna know it from Daddy first. Then I will answer you.
Okay. Okay. Daddy, are you comfortable to just share? Mwambie tu everything that you want to tell her.
Daddy, mtumie ya kuunmute.
Aibu unatuchezea akili au kitu ni real?
No, I'm serious. By the way, I'm very serious. Mi kama like najua kama like ananipenda ya nini.
So Kawira, dadi amekuuliza swali, umekata kumjibu, unaelewa?
But siwezi mjibu juu sijui kama like sijui friendship yangu na yake.
So how can you ask Mubabas kama amekupenda?
Najua ukiniuliza hiyo swali kama ni Mwiti, I know vile naweza kujibu ya Mwiti. But ya Daddy, I don't know how to answer it.
Why?
Kama ananipendanga ile ya mapenzi like a girlfriend, sijui. That's why nataka kuconfirm before niongee.